Finally guys, Saizi venye tunaongea Queen Keke ako kwao Burundi.
Aheza mwijuru tuzohore.
Amerudi kwao Burundi emergency mbio mbio, ako ameenda kwa kaburi makaburini pale mahali mama yake alizikwa 2024. Ameenda pale kuombea nani? Kutengeneza mambo ya Smile Prince. Hmm? Kumbe hii mambo ilikuwa serious, na niliwaambia kitu likisemwa kama halipo linakuja na ama lilikuwepo. Hmm? Kwa sababu huyu msichana jana tulimuona akapiga video yake safi, akasema, "Oh, watu mmekuja mkaniattack, mkaniambia, oh, unakuja sijui unaongea nini hapa." Watu wamekuwa wakimwattack kwa comment section.
Hi guys, mko poa? Nimeona mkiniambia sana kwa comment section. "Hey Keke, have you seen your ex? Have you check up on your ex? Ako OC?" Guys, hiyo story niliambiwa before, hata before nyinyi mjue. Siku yenye alipata accident, a mutual friend alinipigia akaniambia, "Hey Keke, I'm sorry to tell you this, lakini Smile imefanyika hivi." And I was like, "Ai, pole, nikipata time nitaenda kucheck up on him." And today nilikuwa nimeenda OC kumuona, juu singeweza kwenda peke yangu kulingana na some situations. Nimepigia marafiki zangu nikamwambia wanipeleke. Tumeenda huko mapema around, tumetoka kwa nyumba around saa 6, tukafika huko around saa 8 hapo. But unfortunately hatukuweza kumuona. Tumesimama hapo hadi maybe 3 hours, 4 hours hapo, but hatukuweza kumuona. So sitaki kuingia sana into details. Sasa juu we had something together and I still respect that. I wish him a quick recovery na I wish him all the best.
Wakimwambia wacha kutupostia mavideo za kipumbavu hapa za kiujinga, na Smile Prince your ex boyfriend anateseka, ako pale hospitali, na tunajua vizuri tangu mwachane na yeye maisha ya huyu kijana inaenda makaburini. Huyu kijana anaangamia kwa mashida. Hmm? Huyu kijana anateseka, lazima umemroga. Watu kwa comment section wakamkanyaga, wakamnyorosha, wakanyorosha huyu Queen Keke vizuri. Hmm? Wakampiga vita Queen Keke, wakamwambia lazima uamuke utoke hapo, acha kutuambia sijui hiyo mavlogs ukichekacheka hapa ya kutengeneza nywele, ya kutafuta nywele ya 100,000 na mwenzako ex boyfriend wako ako huko, tutaki mrudiane, lakini tunataka uende utengeneze mambo yake, useme ni nini ulifanyia huyu kijana yetu Mkenya. Haki ya Mungu, usicheze na Wakenya. Wakenya wanaweza kukupenda, lakini nao wakiamua kukugeuzia. Mimi nimejifunzia hiyo kwa Queen Keke, sijaamini kitu watu wamefanya. Hmm? Sasa akakuja akajitetea jana kwa video akasema, oh, nimeenda mpaka huko, sijui tumefuatana na nani, tumefika huko around saa 6, sijui nini, tukazuiliwa, tukafanya nini, hatukupata kumuona. Watu hawakutosheka na hiyo statement ya kusema ati ameenda kuvisit Smile Prince na hakuonana na yeye. Watu sasa hiyo kitu ikamuuma ikauma watu hasira sana, ikawajaza hasira. Watu wakarudi pale wakamwambia, wacha kutubeba ujinga. Hmm? Tunajua ujeenda, tunajua unatuenjoy na tunajua ni wewe umeharibu huyu kijana. Hebu mtengeneze kabla tujafanya maneno. Hmm? Kabla tujafanya maneno. Ndo huyo mimi nimestuka, nimeshangaa moja kwa moja nani Queen Keke ametoka Kenya emergency, yani mbio mbio ameenda kwa kaburi ya mama yake. Mkiangalia video yenye amepost, mwenye amjui unaweza endaenda pale kwa page yake, kama ni TikTok, kama ni wapi, uone the video yenye ameiposti leo hii akiwa kwa kaburi ya mama yake, akililia mama yake, akipiga magoti, akikalia kaburi, akilia, akiomboleza, akizungumza na mama yake kwa Kiburundi enye tuelewi ni nini alikuwa anamwambia. Hmm? Na ndo maana tunaambianga vijana, before uanze mambo ya relationship, before upatane na msichana ama kijana, jua huyu mtu vizuri, jua familia yao, jua muzizi vizuri, kwa sababu kuna watu utawaona huku nje ni warembo, lakini kuna zile inaitwanga nini, zile mila na desturi zao ni hatari sana. Hmm? Kwa sababu guys, niliwaambia kwa hiyo video ingine, nikawaambia bana, hii kitu lazima tutafakari vizuri, tusione ati ni kama oh, Smile Prince anapenda tu kukuja kamchango kamchango, mnichangishie sijui nini. Wote tunajua vizuri, kila mtu anajua TikTok hailipi, hakuna pesa. Mtu content creator wa TikTok anapata pesa kwa sababu hakuna pesa ina nini ina hakuna video ina monetize hapa Kenya. So unaweza ona mtu ako na followers mamilioni TikTok, lakini ana pesa. That's why unaona Smile Prince ameenda hospitali because amepigwa, amechomeka, ameungua na stima, lakini the moment anakuja, amekuja tu kuomba msaada, amekuja tu kusema jamani, mnisaidieni, niko burning unit hapa Kenyatta Hospital, na wamesema SHA hapa haiwezi fanya. Unaona, SHA haiwezi fanya.
Mi nashangaa mpaka namhurumia. Unaenda pale kwa comment section, watu wanamtusi, wanamwambia, "Oh, kwani nyinyi vijana pesa zenyu za content unapeleka wapi?" Huyu kijana mashida amepitia, kama wewe unamfuatilia, imekula pesa yake yote, imemlamba, amebaki zero. Mkiona anaitisha msaada pale, atumiwe hata 50 bob, alipe dawa, alipe hospitali, si kupenda kwake. Huyu kijana tangu waanze kukosana na Queen Keke, wakaenda Burundi, Akafika pale Burundi kwa kutembelea nini, kwenda kujiintroduce kwa kina msichana. Wakati walirudi Kenya wakakosana, na venye walikosana ndo shida ya Smile Prince ilianzia hapo, ndo ilikuwa the beginning. Oh my God, hapo ndo shida yake na matatizo yake na kaburi yake alianza kujichimbia. Unaona, kwa sababu ilihakikisha amepata sijui maugonjwa, imekula gari, amepata ugonjwa, imekula ile tu pesa twake alikuwa amesave kidogo wakati alikuwa anafanya tu comedy, ikafanya sasa ikamlamba, ikamkula, akakuja akachangishiwanga. Mnakumbuka kuna siku alikuwa into serious trouble, Wakenya wakajitokeza wakamchangishia 1.2 million. Baada ya kumchangishia hiyo 1.2 million, the next incident ilishock kila mtu. Smile Prince amegonjeka, amelazwa, ikakula hiyo pesa yote 1.2, ikaisha hivyo, yani hakuna kitu ilimsaidia. So this guy hata kama amekuwa hapo nyuma anakuja anapata shida anachangiwa, hiyo pesa haijaisaidia huyu kijana, kwa sababu the moment anachangiwa hiyo pesa ina solve hiyo shida, alafu shida ingine inajitokeza inalamba balance. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi siekelei Queen Keke kwamba ni mchawi, venye watu wengi kwa comment section wanamuingilia wanasema, "Oh, Queen Keke uliroga nani? Uliroga nani? Uliroga Smile Prince." Kuna kitu ingine naye guys inafaa tuangalie, hata kama tuna blame, watu wana blame huyu msichana, inafaa uangalie pia destiny connector and destiny helper. Hiyo wacha niongee, destiny connector na destiny helper. Unajua kuna mtu mnaweza kuwa mmeshikana hivi, mmepatana, unaona huyu mtu make sense, but deep down this girl or this boy ndo ako na destiny yako. Mshaijua kuna kitu kama inaweza happen. So huenda ikawa mambo ya Prince ya najaribu kumaanisha nini? Huenda ikawa mambo ya Smile Prince ilikuwa inanyoroka nywee wakati alikuwa na nani? Na Queen Keke. The moment wameachana, maybe Queen Keke ndo alikuwa destiny connector wake, kwa sababu let's go back kidogo kwa historia yao venye walipatana. Hao watu wakipatana, Queen Keke huyu Smile Prince hakuwa amejulikana sana, mna get haya. Queen Keke alikuwa pale kwa saluni ameandikwa, analipwa shilingi 200 kwa siku, akiosha, ukinyolewa anakuosha kichwa, anakupanguza tundevu, anapewa 200. Hapo ndo alimit. Sawa. Wakati walimit wakakuja wakaanza kupiga content, hapo ndo Kenya mzima ikaanza kurealize Smile Prince na ikaanza kurecognize Queen Keke. Muna get? So huenda ikawa hao watu wako na destiny connector hivi wawili, maybe wakishikana mambo yao inanyoka. Tuache kuingilianga kuwekelea kila kitu, oh, Queen Keke ni mchawi, oh, sijui alikanyaga tangu aende kwao, alirogwa huko, walichukua ukwato yake ikabaki. Unasikia mwingine mpaka anasema kwa comment section ati walichukua nyayo za Prince nani ikabaki huko, ati hiyo kuenda venye alienda kulima huko, sijui ni laana alipelea, alienda akachukuliwa huko nyota, akachukuliwa ukwato, imefungiwa huko. Sasa inabidi atafute mchawi mwingine waende wachukue hiyo nini, wachukue hiyo kwato kutoka huko Burundi irudi hapa Kenya. But you must understand, kuna mtu anapatanga bibi, tuseme kwa mfano mwanaume ampata msichana, huyu msichana hafanyi kazi yoyote, kazi yake ni kwa nyumba tu, hata biashara hataki, hataki kuajiriwa, hataki nini, but huyu msichana kumbe ndo ako na destiny yake. Huyu jamaa naye unapatanga tu, anapatanga tu tukazi tu form tunafungukanga tu tupesa tu. The moment ataamua wacha nifukuze hiki kimbibi hiki kimenizalia tu, lakini ki useless, mambo yake yote inaharagania, mambo yake yote inaharibika, inakuwa punguru shukuru. Una get? Mna get nini najaribu kumaanisha? Anyway guys, wacha tuone ni nini Queen Keke ameenda huko kwa kaburi ya mama yake kufanya. Kama ameenda tu visiting atatuambia yenyewe, kama mimi nilienda huko kwa hii na hii na hii, na tuombe Smile Prince manze, God amrescue kutoka hapa hivi nini mali wako. Sasa mambo ya kurudiana na mambo ya kupatana sisi hatujui na tuwezi walazimisha. Watu waache kulazimisha ati lazima mrudiane. Mnalazimisha Prince nani, Queen Keke lazima urudie Prince, urudie Smile Prince.
Ndio mambo yake ikuwe lazima? Hapana, hawa watu kitu watafanya ni wapatane, wakae chini, waachane kiroho safi, kila mtu afungue mwenzake na roho moja, kwa sababu hapa kuna kitu haiendi sawa, kuna kitu haiendi sawa. Huwezi niambia wewe tu ni maswara zinakufuatanga tu maswara, ukijaribu kumove on ni maswara tu zinakuandama maswara, na before ulikuwa sawa.